Sana na master class, sijui ni Zuchu anafanya. Kiukweli mimi sijawahi kukaa chini nikatulia nikafuatilia master class inahusiana na nini, sijui mnanielewa jamani. Mabosi wana mbwembwe, ukianza tu kuongea ndo wanauliza bei. Jamani, acheni mabosi zangu, mbona mnaanza kuwasema tena mabosi zangu? Mwacheni mabosi zangu. Haya, nitaanza kusema haya, unashangaa hapa hiyo chupa ya mafuta bei gani? Hicho ulichovaa shingoni shingapi? Kazi ipo. Wengine wanakuwa wamechelewa kuingia, kwa hiyo mimi naelewa. Iko hivi, master class ya Zuchu imefanyika na imefanikiwa. Sasa kuna chokochoko, maneno ya chini chini yaliyoanza. Hey, mimi mambo nayo yapendaga. Mambo ninayoyapendaga ni kusikia hichi kimefanyika, hichi kimetokea 1 2 3 4 5. Sasa watu wameanza kuhoji, wameanza kumuuliza kwanza Zuchu, wameanza kumwambia Zuchu amesema kwamba sijui kwenye mziki niko kwenye lebo, ninamiliki viwanja vitatu Dar es Salaam, nina apartment Zanzibar, kuna apartment nyingine nainunua Zanzibar, nina magari, ninaishi sehemu nzuri, ninaishi Mikocheni. Watu kwambia he, na wewe kwani uturingishie? Kwani hivyo vitu vinahusika nini? Jamani, si unafanya kazi unalipwa, lazima uwe navyo. Ikawa kama wanamshushua fulani. We mmoja akaja akazua taharuki akasema hivi, inakuwaje Zuchu ni wa WCB, ni mke wa Diamond, anafanya show, anaandaa show, anaenda kuchukua mpinzani. Yani unajua mpinzani wa Wasafi ni Clouds na Crown, anaenda kumchukua mpinzani kutoka Clouds, Mina Ali aje ahosti show, wakati pale pale ndani wana hosti mzuri ambaye anajulikana kama Aaliyah.
Halo bosi. Ndio.
Watu wakawa kwenye comment wanasema oh, haiwezekani Aaliyah sijui kufanya hiyo show kwa sababu Aaliyah hayuko WC, Aaliyah hayupo kwenye CRDB, sijui Mina Ali ameitwa kwa sababu yeye yuko CRDB.
Naandikia kutumia namba Kaka, ngojea mkutumie namba ya
My dear friend, hata ingekuwa wewe ndo mke wa Diamond Platnumz, unaweza kumuita Aaliyah ahosti kipindi chako au show yako? Maana tusizunguke zunguke, tusiongeongee. Mniambie, mmeshamuona Zuchu anahojiwa kwenye kipindi cha mchana na Aaliyah? Maana Watanzania watu wengi wamecomment wanasema oh, inawezekana hiyo show ilikuwa inamfaa Mina Ali sana kuliko Aaliyah. Wewe jamani, msizunguke zunguke kona. Hakuna mtu anaweza kumpa mke mwenzie kazi, haipo, haijawahi kutokea. Na hata sio tutoe sio mke mwenzie, hata mwanamke ambaye alishawahi kutembea na bibi wako ukasikia yeye ndo anafaa kwenye hicho kitengo, my dear friend, utapindua meza mpaka atoke asiweze kuifanya. Kwa hiyo tusizunguke zunguke sana tukasema oh, sijui ni Mina Ali ni mfaa zaidi. We umwache mtu ambaye yuko kwenye platform yenu, umwache mtu ambaye yupo kwenye cycle yenu, uende ukamchukue mtu nje, mtu ambaye unajua kabisa huyu ni adui wa media ya mume wangu.
Huyo anasema lipa namba inasumbua, nimemtumia namba.
Au mtumie namba na. Kwa hiyo tusijizime data, my dear friend. Zuchu amemchukua Mina Ali kwa ajili alikuwa hamtaki Ali awe hosti wa shughuli yake. Full stop. Yani haiwezekani, hata ingekuwa ni mimi siwezi kwenda kumchukua Aaliyah haosti show ya. Kwanza tunaangalia na vipi? Alafu kwenye ile show Big Boss Diamond Platnumz yuko ndani. Jamani, Diamond naye hajajua kuyakoroga kaka yule. Ila sasa hivi tumpongezeni Diamond, katulia jamani. Miezi inapita miwili hana kurupushani kurupushani. Jamani, hivi mnakumbuka kipindi kile Diamond ndo anaenda kushuti video ya nini yule yuko na nani behind the scene, yuko na Rita behind the scene. Diamond alikuwa wa moto. Alafu mimi nasemaga watu wa Diamond, marafiki wa Diamond, kina madansa sijui nani, sijui mavideographer sijui nani, wanafiki sana. Wanafiki mno bwana. Wanaona kila kitu kinachoendelea behind the scene na hawakwambii. Na wewe kila siku utakuwa unamwambia baby, naomba videographer wako niende nikapiga naye picha, na hakwambii chochote. Mimi siwezi maisha hayo. Mimi siwezi maisha hayo. Usinene ukamala mtesi. Ah, mimi nawakumbusha. Amekuja. Dakika mbili ndo bado tu ina search.
Ah, huyo bado ina search hiyo, sijui Bolt hiyo.
Huu ni mtandao au ni nini?
Ah, huyo dada naona sijui kalipia.
Nani kalipia?
Huyo ambaye lipa namba imesumbua yule.
Umempa namba ya simu?
Huyo alituma hela ya bodaboda sijui afanye vipi.
Ah, sawa, anaitwa Royo.
Ndio.
Jamani tulieni. Huyu ni yule alienda kwa Rasi hajarudi?
Hajarudi bado, ndo huyo huyo Rasa alipoenda.
Sasa kuna huku mbona hii Bolt inakataa kubolt?
Sina basi ndo wadau jana.
Ah,
Lodi pale.
imekubali.
Amesema
Afidha. Dryer zipo, dryer zipo mpenzi. Jamani tusipige umbea sana nikasahau kufanya biashara. Dryer hizi hapa. Na kepu aliniuliza kepu zipo. Ngoja niwaonyeshe. Nimewaambia mkiwa mnaniungisha mnanipandisha wazimu, mimi nawapa na wachambuzi. Jamani mimi ndo mchambuzi wa umbea niliyebaki Tanzania. Umeona hii, hizi unaweza ukafunga huku, is not must. Alafu unachukua hii hapa, sijakaza hapa.
salama, karibu bosi.
Alafu unachukua hii.
Ah, uliagiza kilimba cha mtoto?
Umeona hii watesi?
Haya, sawa, kinakuja Kigoma. Haya, sawa, ngojea kuna nia hapa hivi. Kuna ele imetoa si kilimba cha mtoto kile Kigoma.
Ya kijumba cha mtoto yule kufanyia nani wa mkoani?
Eh.
Eh, mwambie asijali.
Ah, usijali kinatumwa leo.
Kila.